Watanzania wako ambao wanahadaika na wako ambao wamedanganywa wakaamini vile vibao katika makaburi yote ya wapigania uhuru, iwe ni Dakawa, iwe ni Mazimbu, iwe ni Kongwa, pamoja na makaburi ya askari wote wa Jerumani waliokufa wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, hayana thamani. Hakuna sababu ya kuyabomoa, huna wa kumuuzia. Yale yametengenezwa na mtindo huu, ni sakafu hii, ila ilichofanywa imepakawa rangi. Sasa ukivunja hii sakafu unaenda kumuuzia nani? Hii ni changarawe na mawe na simenti. Na hakika kabisa wale waliovunja vibao kwenye yale makaburi hakuna mteja waliyempata wa kumuuzia. Matokeo yake wamepoteza nguvu zao, wamehatarishwa kukamatwa na kufunguliwa kesi na kufungwa, lakini wamepoteza historia muhimu ya nchi yetu, na baya kabisa wamevunja heshima ya nchi yetu. Sisi ni watu wa mwisho kwenda kuyachezea makaburi. Najua ni wachache, lakini nisisitize, wakamateni, wapelekeni mahakamani bila huruma. Maeneo haya yanalindwa na sheria ya maeneo yanayolindwa, sura ya 74 ya nchi yetu, na adhabu yake ni kubwa, miaka 30 jela. Mimi nadhani mkiwakamata wawili watatu wanaofanya mchezo huo wakaenda jela miaka 30 kwa kuvunja mawe ambayo hayana thamani ya kuuzwa isipokuwa kumbukumbu, watu watajifunza. Tuyaheshimu makaburi ya hawa ndugu zetu, tuache kwenda kung'oa vile vibao. Na nimetoa maagizo leo, kaburi moja moja lipigwe picha ili tuwe na kumbukumbu ya picha, kwa sababu wapuuzi hawa bado watakuwepo tu, mmoja au wawili, wakati tunaendelea kuwasaka na kuwakamata. Lakini pia tutengeneze sketch ya makaburi yote na tuitunze. Watu wanatoka kwao huko Afrika ya Kusini kuja kuona ndugu zao wamelala wapi. Wanafika pale wanakuta kaburi halina kibao, na aliyeking'oa akidhani lina mali amekwenda amekuta halina mali, na kwa sababu nafsi yake imekufa hata haoni kwamba alilofanya ni la ajabu. Na watu ambao nafsi zao zimekufa tusiwaonee huruma, tuwasaidie nafsi zao ziamke, na kuamka mahakamani, jela miaka 30. Kuna mambo tusiyafanyie mzaha hata kidogo, hata kidogo. Tukiyafanyia mzaha tutalea. Na nayasema haya mambo nikijua kabisa. Nayasema watu wakisema wewe unaacha kuwa mwanasiasa, siasa iko pale pale. Lakini mambo ya kuambiana tuambiane, kwa sababu haya ni mambo muhimu sana. Kwa maeneo haya ya Dakawa, Mazimbu, Kinguruwira, Kongwa, Makambaku yameacha kuwa maeneo ya Tanzania, sasa yamekuwa ni maeneo ya Afrika. Yamekuwa ni maeneo ya Afrika kwa sababu yanabeba historia ya Waafrika kupambana dhidi ya dhuluma, dhidi ya ukoloni. Lakini sasa yamekuwa ni maeneo ya Afrika kwa sababu ndio maeneo ambayo Waafrika waliokuwa wametezwa, wamebaguliwa, wamedharauliwa waliweza kupata tena utu na heshima yao. Na hakuna kitu chenye thamani kubwa kama utu na heshima ya Mwafrika. Nimeiona hii miundombinu iliyopo Dakawa. Tuna kazi kubwa ya kuitunza. Najua viko vituo ambavyo viko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na vinaendelea kuhifadhiwa vizuri. Najua ziko shule ambazo zinasimamiwa na TAMISEMI, na Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa inasimamia urithi wa ukombozi, ikiwa ni pamoja na makaburi ya wenzetu waliopoteza maisha yao hapa. Sasa eneo hili ni muhimu sana. Eneo hili ni muhimu sana. Na kwa sababu ya umuhimu wa eneo hili, tuko katika mchakato sasa wa kukamilisha ili eneo hili tuitangaze katika gazeti la serikali kuwa urithi wa taifa. Na tutakapoitangaza kuwa urithi wa taifa, maana yake sasa litahifadhiwa kisheria. Na ndio maana maeneo haya yaliyowapa hifadhi wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini, kwa sababu yalijengwa kwa namna yalivyojengwa, leo yamepata matumizi mapya. Leo Mazimbu ni sehemu ya chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, Solomon Mahlangu Campus. Leo eneo hili la Dakawa linaendelea kutumika sasa kuwanoa vijana wa Tanzania katika maarifa na taaluma mbalimbali.
Kwa hiyo vituo hivi vya urithi ambavyo kwa Tanzania viko 260 katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, Pwani, Tabora, Tanga na Zanzibar. Ni vituo muhimu kwetu. Tunaanza jitihada sasa maeneo haya baadhi yake sasa tuyaingize yawe sehemu ya urithi wa dunia chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi, elimu na utamaduni UNESCO. Wenzetu wa Afrika Magharibi, yale maeneo yote yaliyokuwa ya watumwa kule Sierra Leone, kule Senegal, Ghana yameingia katika urithi. Na sisi lengo letu maeneo haya tuyaingize katika orodha mbili. Moja, orodha ya urithi wa kimataifa. Maeneo haya Dakawa, Mazimbu, Kongwa, Mgagao na Chingwea, Bagamoyo. Lakini pili, tuyaingize katika urithi wa kimataifa dhania, yani ule ambao haushikiki, unaitwa intangible. Kwa sababu hawa wapigania uhuru na sisi wenyewe katika harakati hizo tuna kumbukumbu nyingi ambazo bado zinaendelea kuwa na thamani na matumizi. Leo nilipokuwa pale Dakawa, wale vijana walikuwa wanaimba wimbo kwa Kiswahili, lakini hawakujua kwamba tuni ya wimbo ule inatoka kwenye wimbo ambao tuliuimba sana wakati wa kupigania uhuru kutoka Zambia. Tiende pamozi ndi mtini mau mau, tiende pamozi ndi mtini mau mau, tiende pamozi ndi mtini mau mau, tiende pamozi ndi mtini mau mau. Lakini leo mnawimba kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni sehemu ya intangible cultural heritage, urithi wa kimataifa usioshikika au dhania.